E bwana, jua kali imezidi kuwa tamu zaidi, lakini jua limezidi kuwa kali kwa Rebecca. Leo mambo ni magumu sana kwa Enzo. Ehe, ile time ambayo anaomba hata kidogo aweze kuongea na Enzo, Enzo anamwambia sina time na wewe kabisa, na kama kuna ishu nyingine unaweza ukaniambia. Jambo ambalo linamtia huruma sana bibi Rebecca, anawekwa kwenye wakati mgumu. Enzo anakwambia yeye hataki kabisa kusikiliza swala hilo. Ni kwa nini hataki kusikiliza? Hataki kusikiliza kabisa kuhusiana na masuala ya Davis, jambo ambalo linamfanya sasa kuendelea na harakati zingine ambazo amekuwa akizifanya. Jambo ambalo Rebecca analihitaji zaidi ni kuweza kurudisha mahusiano yake yeye pamoja na Enzo, lakini Enzo anaonekana kabisa hayuko tayari kuweza kurudiana na bibi Rebecca. Hili jambo linamuumiza sana, linapelekea muda mwingi kukaa mwenyewe na kufikiria namna gani ambavyo anaweza akairudisha maisha yake as it was before. Nikukumbushe tu kwa update zote za Jua Kali, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, kisha ruhusu notification kwenye simu yako ili wa kwanza kuzipata update ambazo zinaanguka moja kwa moja. Mimi naitwa Chris JR, Chris Junior, ambaye nakupa hizi update za Jua Kali.
Sasa kwa mfano akisema kwamba wewe umeenda kummalizia kule hospitali, wewe ungesemaje?
Ninatoka na mtu ambaye yuko very smart, very focused.
Kama sio kumkaza makofi huyu ya kutosha.
Mara ngapi umeshanipiga?
Naira anatoka na Mr. Kaka. Kesho ni birthday ya Regina.